Hii ni ripoti ya Ayo TV kutokea Dodoma na ni kuhusiana na taarifa ya hivi karibuni kuhusiana na kifo cha mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6, mtoto ambaye ni wa mfanyabiashara wa biashara ya saluni ya kike ajulikanaye kama Zaitun Shabani maarufu kama Jojo Ladies Point. Mtoto huyo alifariki kwa kupigwa na kitu kizito kichwani na watu wasiojulikana usiku kuamkia Disemba 25 mwaka 2024. Mwili wa mtoto huyo ulipumzishwa katika makaburi ya Kilimo Kwanza katika mtaa wa Kwamalanga jijini Dodoma Desemba 26 mwaka 2024. Tukio hilo lilitokea katika eneo la Ilazo Extension jijini Dodoma usiku huo kuamkia tarehe 25 Desemba mwaka 2024 wakati mama yake mzazi alipokwenda matembezini na rafiki yake. Baada ya tukio hilo, mengi yalianza kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii, na moja ya watu ambao walionekana kuhusishwa ukaribu na mtoto huyo ni mwanamitandao Chief Godlove, ambaye yeye alijitambulisha kama baba mlezi wa mtoto huyo, na wengi wakaanza kuzungumza kuhusiana na ukaribu wa mtoto huyo pamoja na Chief Godlove. Tumepata nafasi ya kuzungumza naye baada ya kufika jijini Dodoma, na hii ni sehemu ya video ya Chief Godlove akizungumza na waandishi wa habari.
Ninavyosema ni mwanangu, ni mtoto ambaye na bond naye.
Ndio. Mm.
Na bond naye kwa maana gani? Yaani ni mtoto ambaye alikuwa na uwezo wa kuja kwangu, anakaa weekend, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu anarudi shule.
Mm. Ndio.
Ni mtoto ambaye nilikuwa nikiishi, kuna kipindi nilikuwa natoa nguo zangu zilikuwa zina logo yangu.
Ndio.
Nilikuwa namvalisha, anavaa, navaa.
Mm.
Yaani mtoto ambaye nimefanya naye vitu vingi kwa umri wake ule ule akiwa mdogo.
Mm.
Alikuwa akikaa na mimi anajihisi amani, anajihisi furaha, tunaishi vizuri. Sasa ni mtoto ambaye mimi naweza nikasema ni malaika kwa sababu hajawahi kuwa na hasira wala sijawahi kuona akigombana hata na watoto wenzie.
Mm. Mm.
Ukimkuta yeye ametulia, anacheka muda wote.
Mm.
Sasa hili tukio limenichanganya binadamu mpaka unakosa roho ya huruma kwa mtoto mdogo kama yule, unaenda unamuua kikatili, unamchinja, unampasua kichwa.
Mm.
What for?
Mm.
Yani ingekuwa sio labda hao watu wako kwenye mikono ya sheria, nitamani hata huyo mtu nikutana naye nimuulize, yani inawezekana vipi?
Mm.
Yani unajua kuna muda unatamani kwamba huyu mtu hata anielezee, yani imekuwaje mpaka anafanya hivi, imekuwaje mpaka amekuwa mnyama?
Mm.
Kwa sababu tena ni zaidi ya mnyama, kwa sababu hata kuna video nikiona za simba huko porini akikutana na mtoto wa hata kama ni kenge au labda hata kama ni nini sungura mdogo, anaanza kumlea, hamuui wala hali ile nyama ya yule mtoto, anamlea. Sasa binadamu kabisa ambaye ana akili timamu anaenda kumuua mtoto mdogo kama yule, ni kitu ambacho kimeniumiza sana.
Mm.
Mimi ni mtu ambaye naogopa sana makaburi, naogopa sana misiba, kwenda kuangalia watu wanavyozikwa. Lakini imagine leo hii niko hapa na asubuhi tunaenda kaburini, jioni tunaenda, siogopi kwa sababu ni mwanangu. Na nikisema mwanangu simaanishi kwamba ni mimi ndo nimemzaa, hapana. Ni mwanangu kiimani, tuko connected mimi na yeye, kwa sababu hata watu walikuwa wakimuuliza unaitwa nani, alikuwa anawaambia mimi naitwa Grayson Godlove Mwakibete.
Mm.
Alikuwa ajiiti Grayson Kanyenye kama ambavyo jina lake lilivyo kwenye daftari la huko la shuleni na wapi, jina lake halisi.
Yes.
Alikuwa anawaambia watu mimi baba yangu ni Chief Godlove. Sasa ndio ujue mtoto alikuwa na upendo gani kwangu.
Ni kweli.
Sasa mimi siwezi nikaruhusu mtoto ambaye mimi na yeye tumependana naye au tumekubaliana naye hapotei hivi kikawaida. Siwezi kukubali. Yaani hata ungekuwa ni wewe, yule ni zaidi ya mtoto wangu. Grayson kwanza ni mtoto ambaye alikuwa na nyota kali sana.
Mm.
Ni mtoto ambaye mtu yoyote akikutana naye for the first time lazima ampende, atamani kumbeba, atamani kupiga naye picha, atamani kuwa wake. Yaani ni mtoto ambaye alikuwa anavutia. Lakini cha pili, Grayson ni mtoto ambaye alikuwa ni very intelligent. Yaani ni mtoto mwenye akili, ukikaa naye ni kama umekaa na mtu mzima. Kuna maswali anakuuliza unasema, "Huyu ni mtoto."
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo ni mtoto ambaye alikuwa ana akili timamu. Yaani ni mtoto ambaye Mtoto mwenye akili timamu. Nikisema akili timamu nadhani unanielewa.
Pamoja na umri ule miaka 6.
Yeah, na umri ule ule, na shuleni alikuwa anaongoza kama ulikuwa hujui.
Yeah, okay.
Shuleni alikuwa anaongoza.
Oh.
Yaani shuleni alikuwa nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mm.
Yaani ashuki hapo.
Mm.
Sasa huyu mtoto alikuwa na akili sana, alikuwa very intelligent. Binafsi nimepata taarifa nikiwa ndo naamka kwa mida ya saa 5 saa 6 asubuhi.
Mm. Mm.
Kwanza niliingia WhatsApp nikaona mama yake kaposti picha.
Ndio. Mm. Mm.
Sikuangalia caption.
Okay.
Nikapita. Nilipopita mdogo wangu akawa amekuja chumbani kwangu akaniambia kuna taarifa nimeona, hebu angalia vizuri picha ya mama Grayson. Mama Grayson eh. Nikawa nimesahau Grayson ndo yupi.
Mm.
Nikauliza Grayson yupi? Akaniambia Jojo. Jojo eh, nimeona kaposti, kwani kuna nini? Ndo nikaingia kuangalia nikakuta aliandika pumzika kwa amani mwanangu, kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Mimi nika comment kwa kupanic.
Mm.
Pumzika kwa amani kivipi? Yaani wewe unaandikaje pumzika kwa amani kwenye picha ya mtoto? Si, yani nikawa yani kwa nini yani unaelewa ile?
Eh. Mm. Mm.
Nikawa nimepanic.
Yes.
Sasa nikapiga simu yake ikawa haipatikani.
Mm.
Nilipiga kama mara 6 mara 7.
Mm.
Baadaye nikaingia mtandaoni. Kuingia mtandaoni nikakuta kuna binti kanitumia message.
Mm.
Binti simfahamu, lakini alisema ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa hapa eneo la tukio na alikuwa anajua ukaribu wangu mimi na mtoto, na ashawahi kuwepo mwaka jana kipindi ambacho mimi ndo nilikuwa na mtoto mwaka jana.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Ilikuwa ni mwezi kama wa 10 hivi mwaka jana nilikuja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo aliniona nikiwa na mtoto.
Mm.
Kwa hiyo akanitumia message akaniambia, na nadhani ni miezi miwili imepita, nilipost video ya mwaka jana, niliirudia nikiwa nimekaa na mtoto nakula maeneo ya hapo hapo, sitaji jina la kwa sababu ni baa ya.
Mm. Of course, yeah, ni kweli, yeah.
Nilikuwa nakula nikiwa naye. Kwa hiyo ile picha tayari watu walikuwa nayo, watu ambao walinifahamu zamani kipindi ambacho niko naye na watu ambao wamenifahamu sasa hivi ambao walikuwa wafahamu kama nina ukaribu naye.
Mm.
Ni miezi kama miwili nilipost video, nisijue kama kuna kitu ambacho kinaweza ikaja ikatokea yeah.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo nilipopost ile video akaona, akanitumia message akaniambia Jojo yuko polisi and mtoto amefariki.
Mm.
Nikasema amefariki vipi? Akanitumia picha ya hapa sehemu ya waliokuwa wameandaa ya nani
Yeah. Matanga hapa.
matanga, akanitumia picha ya mtoto pale.
Ah, yes. Ndio.
Sasa ndo nikasema this is serious.
Mm.
Lakini baadaye pia nikawa roho yangu nzito kuposti mtoto, inakuwaje alikuwa mzima alafu nakuja naambiwa kwamba amefariki.
Mm.
Amefariki kwa nini?
Mm.
Yaani kivipi? Nikatafuta namba ya rafiki yake Jojo, sasa yule ambaye ni rafiki yake kweli kweli.
Mm. Okay. Mm.
Nikatafuta namba yake kwa sababu nilikuwa sina. Nikatafuta
Rafiki kwa maana ya rafiki, kwa maana ya rafiki yupi sasa?
wa kike.
Ah, okay, sawa. Ndio.
Yeah, rafiki wa kike.
Ndio.
Nikamwomba binti mmoja, ni mtu ambaye ni maarufu TikTok.
Mm.
Nikamwomba yule binti, nikampigia, nikamwambia nipe namba fulani, nisimwambie namtafuta fulani kwa ajili ya nini.
Mm. Mm.
Alivyonipa ile namba nikapiga, akapokea. Ile kupokea ile taarifa, kumbe alikuwa tayari anazo. Akaniambia umeshaanza kujiandaa kwenda msibani?
Mm.
Nikamwambia bado, lakini nataka ni kabla sijaanza safari nataka nijue yani mtoto amefariki kwa staili gani?
Mm. Mm.
Hebu nipeni ukweli.
Mm.
Ye mwenyewe alikuwa hana ukweli.
Mm.
Anaambia anampigia simu Jojo simpati kama ambavyo wewe umpati.
Mm.
Basi nikaendelea kusubiri kutaka kujua nini.
Mm.
Yani nilikuwa nimekaa nimestuck, yani kama mtu fulani aliyechizika, yani kama kawa chizi au kawa nini, kwa sababu yani hakuna kitu kinafanyika yani kitu ambacho kinafanyika kinaeleweka.
Mm. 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 Mm.
Kufikia mida ya saa 12 nikaanza kuona posti TikTok, watu wanaposti, wanamposti Jojo, kumbe alizimia video zake.
Mm. Mm.
Nikaona kuna online TV moja ya hapa ilipost, nadhani walikuwa wanamuhoji polisi.
Mm. Mm.
Nikaona tena kuna posti, kuna nani nyingine Iringa ikaposti, nikasema yani mimi mtoto niko karibu naye hivi napata taarifa mtandaoni.
Mm. Mm.
Lakini nikasema no, mtu ambaye ndo huwa mimi na nikikutana naye ndo namkuta yuko na mtoto hapatikani, kwa sina mtu mwingine wa kuongea naye.
Mm. Mm. Of course, no. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Nikawa nimekaa kwenye gari kama nimekaa hivi, nikawa nimeplay nyimbo.
Mm. Mm.
Bahati nzuri ndio ikawa imekuja ile nyimbo, nikawa natamani yani niliplay nyimbo ili iwe chini, nataka kuzungumzia na kukemea tukio kwamba imekuwaje.
Mm. Yeah.
Kwa ile hali ikanikuta automatic, sio kwamba nilikuwa nimeipanga kwamba nitafanya au nitalia au nitafanyaje, no, ikawa imekuja automatic kwa sababu nilikuwa tayari na vitu vimenikaa kooni.
Yeah. Sure. Hakika. Mm. Mm. Yeah. Ndio.
Nimefanya mahojiano au nimemuoji mama wa mtoto kwa sababu nilikuwa na haki za kumuoji kwa sababu mimi ni baba mlezi wa yule mtoto.
Mm.
Kwa hiyo nimemchukua, tumeenda sehemu ambapo mtoto kahifadhiwa ambapo ni makaburini, nikaanza kumuoji mbele ya shahidi ambaye ni mtoto wake, kwa sababu nilikuwa sitaki kudanganywa wala kuambiwa uongo wa design yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Katika jambo la kwanza ambalo lilikuwa linanichanganya kichwa ni kwenye lile jambo la bodaboda.
Mm.
Hilo ndo jambo la kwanza ambalo lilikuwa linanichanganya, kwamba watu wengi wamekuwa wakijaji, wanauliza inakuwaje mama anamwacha mtoto na bodaboda?
Mm. Mm.
Lakini ukweli niliokuja kupata ni kwamba yule alikuwa sio bodaboda kama inavyosemwa huko kwenye mitandao. Ni si nieleze vipi hili jambo?
Mm. Karibu.
Mfano mimi na vijana wangu na familia yangu, ambao hii familia yangu labda tuko watu watatu.
Mm. Ndio. Karibu. Ndio.
Kwenye hao watatu kuna mmoja ambaye usafiri wake wa kutembelea anatumia bodaboda.
Mm. Ndio.
Umenielewa?
Ah, ndio.
Yaani sio kwamba ni mtu ambaye
Kazi yake
ni mtu ambaye anatumia bodaboda.
anapenda kusafiria boda boda, yeah.
Ndio nilivyoambiwa sasa na yeye mwenyewe ambaye ana.
Ndio, ndio, yes. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ilivyokuwa, yani hili jambo nikitaka kulielezea ni kama linaniuma, kwa hiyo nashindwa kulinyoosha, nashindwa.
Mm. Simamia tu kiongozi. Simama tu, yes, ndio.
Yani shida sio kunisimamia.
Mm.
Shida ni kwamba nataka niliachie kwanza jeshi la polisi limalize uchunguzi wake,
Mm.
litoe taarifa rasmi nje, alafu likishatoa taarifa rasmi nje nisimulie jinsi ambavyo mama wa mtoto kanielezea A to Z, na haijalishi ni nani, sijui nani yoyote yule aliyewahi kuhusika kwenye hili swala la huyu mtoto.
Mm. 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 Yeah, okay. Mm. Mm.
Mimi nakuhakikishia bro, mimi ni mtu ambaye nikizungumzaga jambo huwa haliendagi kinyume hata mara moja.
Mm. Mm.
Hata leo nikifa pap, lakini wale watu wote ambao wamehusika kwenye swala la huyu mtoto kupotea, hata kama watabebwa na nani, adhabu yake iko pale pale. Sio mimi nitakayetoa adhabu, lakini nikishasema kwamba wale watapewa adhabu ni lazima. Naamini jeshi la polisi na nimeweka imani zangu kwao, na ndio maana nilipofika sikutaka kufanya chochote, nikaenda mikononi mwao kwenda kupata taswira kama baba mlezi wa mtoto.
Mm. Mm.
By the way, nimepata mapokezi mazuri na wamenipokea vizuri na wamenihudumia vizuri na wamenielewesha na wameniomba niwape muda wamalize kazi yao.
Mm. Mm. Mm.
Nimewapa muda wamalize kazi yao, na wakishamaliza wakisema sisi tumemaliza kazi, sawa, nitaelezea kila kitu.
Mm.
Lakini kuna mambo mengi ambayo yanasemwa mtandaoni sio ya kweli.
Mm.
Kuna ukweli ambao uko ndani ambao uko behind haya mambo.
Behind the kweli, yeah. Behind the scene, yeah, kweli.
Nadhani polisi watalielezea vizuri, na kama hawatapata muda vizuri wa kuelezea kwa sababu wana kazi nyingi, unakuta some cases nyingi pia, mimi nitalielezea kwa sababu linanigusa, na ili hiki kitu kiniishe ni lazima nikitoe.
Mm. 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 Ah, yeah, sure.
Kwa hiyo nimeambiwa nitulie na niwe mvumilivu, nisitumie jazba wala hasira wala nisitumie vitu kwa kukurupuka nikaharibu ushahidi au tukafanyaje.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naamini jeshi la polisi na naliachia hii kazi lifanye kazi yake vyema, na akiwa mtu yoyote kahusika anatakiwa akamatwe kwa namna yoyote ile.
Sure. Mm. Mm, kweli.
Na sijui nielezee kwa staili gani, lakini yule mtoto ni mtoto ambaye mimi binafsi kwenye nafsi yangu siwezi kuruhusu haki yake ipotee hivi hivi, yani haiwezekani.
Mm.
Yani niko tayari hata mimi eiza nipotee, lakini ni mtoto wangu apate haki yake, kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa ananipa amani. Mimi mwaka jana nilifiwa Na nilivyofiwa nilikuwa nikikaa na yule mtoto ananifariji, lakini leo hii amefariki yeye, sina mtu wa kunifariji nyuma.
Oh.
Na haki yake ni bora angekufa labda kwa ugonjwa, kwamba alikufa kwa ugonjwa, aliumwa siku, kesho asubuhi akapata akafa, lakini ni mtoto ambaye amekatishwa uhai na binadamu.
Hakika.
Na hakuna dini ambayo inasema mtu tuuane wenyewe kwa wenyewe. Sio Muhindi, sio Mkristo, sio Muislamu, na sio mtu ambaye anahusiana na mizimu kwamba mizimu yake inamwambia ua mtu fulani. Hapana, hizi ni nafsi chafu, nadhani ni roho ambazo watu zinawaingia kufanya matendo mabaya.
Hakika.
Ila binafsi mimi kabisa, nadhani kesi ilipofikia polisi walivyonielezea sio mbaya. Na ukweli wa mama, kwa sababu mama anatoa ushirikiano mzuri. Kuna mambo nikiyasema hapa nitamuonea sana huruma yule binti. Yule binti amekuja Dodoma, hana mtu wa kumsaidia chochote, hana ndugu hapa Dodoma, hana mtu yoyote. Mpaka mimi nimefunga safari kutoka Dar kuja Dodoma ni kwa sababu najua haso zake, najua upambanaji wake, na najua jinsi anavyompenda mtoto wake. Kwa hiyo ninavyosikia zile, nilivyokuwa nasikia zile habari, huyu anasema hiki, yule anasema kile, huyu anasema hiki, wanajaji mambo ambayo hata hayana ufumbuzi wala hayajulikani kama ni kweli au uongo. Kila mtu anajaza la kwake. Nadhani Watanzania wengi, kwa ushauri wangu mimi binafsi nikiwa hapa, tusipende sana kukurupuka na masuala ya mtandao. Lazima tuangalie upande wa pili wa shilingi unasemaje. Mimi nilivyokuja kusikia upande wa pili wa shilingi nimepata hasira sana. Huyu binti naweza nikasema hii ni michezo amechezewa, kwa mimi nilivyoelezewa. Na mkitaka nilielezee vizuri, nasubiri jeshi la polisi kwanza watoe taarifa rasmi, alafu mimi nitalielezea hii tu zaidi.
Okay.
Sintapindisha sehemu wala sintapindisha mahali popote, na simuogopi mtu yoyote kuongea ukweli. Yaani mimi ni either ni bora nife kuliko kuficha kitu alafu kikawa kinaniumiza.
Moyoni.
Yaani nikaona kuna kitu sehemu kimefanyika alafu hakiko sawa. I can't do that.
Okay.
Siwezi. Yaani lazima nitasema.
Kabisa.
Yaani lazima, yaani hata niwe wapi. Na hata kama mimi sintasema, kuna watu ambao watanisemea kwa sababu watakuwa wanaujua ukweli.
Ndio. Kabisa. Sure.
Kwa hiyo ukweli hautakiwi kupindishwa. Kwenye hili swala liende tu linyoke, linyoke tu.
Kama
Yaani ni swala ambalo linatakiwa linyoke, lakini kwa wale ambao wamekuwa wakimsema yule mama vibaya na huyo Jojo waliokuwa wanamsema vibaya, mimi nadhani wangeujua uhalisia, wangemuonea huruma.
ndio. Uhalisia.